Fresh.
Tuko na Mavokali leo kwenye Refresh, moja kati ya wasanii chipukizi ambayo anafanya vizuri kwa sasa. Mwanzo tulimtambua kupitia ngoma inaitwa Yako Wapi ambayo ilienda viral sana kwa sababu wengi walimfananisha na Diamond Platnumz. Wengi walijua ngoma hiyo ni ya Diamond. Now amekuja na wimbo wake unaofanya poa sana unaitwa Naogopa. Sasa tulipewa faili hapa kuwa ndugu yetu huyu sasa hivi anaishi Tabata kwenye bonge la mjengo, na inavyosemekana mambo ya mkwanja na nini, kuna mama ambaye upo naye. Huu ni umbea, walimwengu wanatuponza sana, lakini tueleze, is it true or not?
Hizo story naweza nikasema sio za kweli, japokuwa naweza nikasema katika utafutaji, ukiwa mtafutaji lazima kuna vitu vingi unapitia. Utapitia maneno mengi, unajua. Kwa katika safari yako utafutaji, wewe kubali kupokea, yani moyo wako uwe tayari yani kupokea kwenye kila kitu. Ila unapopokea moyo wako ujue kipi ambacho moyo wako kitaruhusu kiingie ndani ya moyo. Sio kila kitu moyo inapokea tu inaingia kwenye moyo. Kwa naweza kusema hili hata mimi nishakulisikia pia, lakini nikalipotezea. Kwangu mimi sio haliko sawa. Mavokali ni kijana mtafutaji, mpambanaji. Mavokali sipo under mtu yoyote. Mavokali yuko mwenyewe kama nilivyokuambia first time bro. Japokuwa watu wengi wanadhani mimi na management, ila sina management, sina uongozi, mimi niko mwenyewe na fight mwenyewe. Ila kaka zangu kwenye mziki ama dada zangu walionitangulia, kuna baadhi yao mimi najuana nao, ni marafiki, so wananipa njia, mdogo wangu pita hapa, pita hapa. Yo, kuna wengine wametoa kaka zetu tunaona kabisa wameacha vijiti ambavyo wao mwisho wa siku watakuja kujiengua, tutashika nafasi zao. Kwa hata wale nipo nao karibu, maskini ya Mungu, wananionyesha njia. Hizo stories za kuwa sijui na mwanamke, hapana, mimi sina sijui mwanamke ambaye tena ananiweka mjini sijui anafanyaje, hapana. Timu yangu kabisa inajua the way tunavyokuwa tunashoot, tunapambana kutafuta hela, tunapambana kuingia studio, tunapambana kwenye kila kitu. So mashabiki maneno wameumbwa kuongea, kwa hiyo mimi siwezi kuwakataza bando la kwao, simu ya kwao. Siwezi kuwakataza, utafanyaje sasa? Kwa hiyo wana uwezo wao kuongea chochote, wanaweza kutype chochote.
Lakini vipi kuhusu dada zetu Bongo Movie? Tunasikia kila kukicha DM yako haikauki, kila mmoja akashatoa ofa zake huko DM.
Watu wengi wana support kazi zangu bro. Wapo wengi, so na ma celebrity wakubwa wapo. Sio, nishakutana nazo nyingi sana kwa sababu naweza hata kusema hata mimi na DM za mastar kabisa wapo, lakini sio kwamba eti maybe kiutofauti, hapana, ila wanasifia the way, kwa sababu unajua kama nilivyosema, unajua sisi tunafanya mziki au tunafanya sanaa kwa sababu tumeachiwa vijiti sisi na kaka zetu. Unajua walishatuonesha njia za kupita, ndio maana sisi tunapita. Kwa hiyo wanasifia kuona kwamba kijana fulani anakuja vizuri, inawezekana naye alifuata zile njia ambazo amepita watu fulani. Unaona? So napokea DM, napokea vitu vingi, unajua madada wa mjini wakubwa kabisa, ma celebrity wakubwa wapo wana DM, lakini sio kwa nia mbaya. Wa DM tu bana, Mavokali mdogo wetu tunaimba, tunakupongeza. Mavokali hivi poa. Mavokali 1 2 3. Yani wanasifia kitu ambacho nakifanya, ongeza juhudi, bidii hivyo. Yeah.
Wapo ambao wana ku approach, wanakutongoza. Yaani wanakuja na ile gia kwamba sawa ndio Mavokali unafanya vizuri kweli, umeingia mjini, tunaelewa ngoma zako, tunakubali kazi zako, lakini Mavokali wewe handsome jamani. Au kutana nazo hizo wadada zetu wa mjini, tuwe tu wawazi Mavokali.
Unajua kusema kweli mimi ni mtoto wa kiume na rijali, nimekamilika kabisa. So siwezi kudanganya, kitu kama hicho kipo. Unajua, isiwe tu kwangu mimi, labda kwa wasanii wengi ama kwa mtu anafanya sanaa ama kwa mtu yote ambaye ana look so attractive kwenye kazi yake, anaweza akakutana nacho kitu kama hicho. So mimi zipo vitu kama hivyo, DM nyingi, lakini sasa I'm not for everyone. So kila mtu sasa nitakuwa anapokea moyo wake, hapana.
Wewe ni nani yule anaitwa nani?
I'm not for everyone. Yaani mimi niko alone, I'm not for everyone. Lakini kama ikiwa tayari nipo kwenye mahusiano, watu wataona tayari.
Mahusiano yako tukuachie.
Yaani kwenye
Kwenye mambo yako na baby mama yako tukuachie. Anayekuweka mjini tukuachie wewe. Anayelipia video, ngoma, studio tukuachie wewe.
labda unajua ingine inaweza kuwa personal life zinakuwa ni mimi tu nihangaike nazo, lakini mashabiki zangu mimi nimewaletea bidhaa, unajua.
Lakini cha kumalizia, leo tunazungumza umbea kidogo. Juzi taarifa zilisambaa mtandaoni, ugomvi mkubwa sana wa mpenzi wako Nay pamoja na CECY ambaye ni mke wa Lukamba. CECY anadai mpenzi wako kamtongoza Lukamba, na mpenzi wako anadai CECY mgombanishi, you know? Kwa hivyo mambo yanaenda back and forth sana. Sasa since wewe kidogo ni muhusika, hebu tueleze tatizo nini?
Kwa kweli sikuona ugomvi wote.
Ila Lukamba ni bro wangu kabisa, mshikaji, ni mtu ambaye ananisupport sana kazi zangu. Ni mtu ambaye kashanifundisha mambo mengi sana. Mdogo wangu fanya hichi, hichi sio sawa, hichi kiko sawa. So hapana. So kwenye huo ugomvi mimi si ndio kitu ambacho nakisikia yeye kwako amegombana si na Lukamba. Sielewi, lakini sipo kwenye mahusiano. Ningekuwa kwenye mahusiano jamani, mimi ningesema, singetamka hata kidogo.
Mavokali, upo kwenye mahusiano?
Hamna really. Yaani hicho kwanza jambo la ugomvi unaniambia yeye sijui Lukamba. No, mimi Lukamba ni bro wangu kabisa. Yaani naweza hata nikampigia simu bro hivi na hivi hivyo. Yaani ni bro kabisa, ananisupport, mimi ni mdogo wake.
Sasa inakuwaje shemeji anagombana na watu? Mambo ya ndani tena yanaenda kuwekwa pale Instagramuni.
Hamna. Hamna, unajua bro, naweza nikasema kitu kimoja. Huwezi kunoa panga kwa ajili ya kukata mgomba. Ingali hata kwa mkono tu ukiusukuma unakatika, au unaanguka au unadondoka, yes. So kwenye hili niweke tu sawa. Unajua haya ni maneno kama watu ambavyo wanazungumza maneno mengine. So inawezekana watu wao wamehisi ama kwako kaka Mchaga umelipata kutokana maybe ulilisikia ama maybe umeona mwenyewe. Unaona? Hata mimi nililisikia pia. Watu wengi wamekuwa wakisupport kazi zangu, watu wengi wamekuwa wakimpenda Mavokali, watu wengi wamekuwa na emotion kwa sababu na nyimbo zangu nazoimba naimba watu wanaguswa kweli. So mtu mwingine maskini Mungu inawezekana labda kaonyesha tu mapenzi yake, labda kunisupport ama kunisaidia ama kushare tu vitu vyangu. So watu wengine wanaweza kaeka utofauti.
Hivi ambavyo vinaendelea, uone kama vitaathiri muziki wako? Hizi chokochoko ambazo sijui kwamba bibi wako amegombana na CECY, amegombana na Lukamba na vitu vingine, maneno maneno yale, huoni kama labda inaweza karibu career yako kwa namna moja au nyingine?
Cha kwanza naweza ningesema ingekuwa ni kweli ugomvi ama pangekuwa kuna ugomvi ama pangekuwa tayari nipo kwenye mahusiano, ingeharibu hiyo issue yangu, mimi kwa kazi yangu. Lakini mimi niko salama, niko free, naona kabisa unajua niko alone, unajua sipo kwenye mahusiano. Ningekuwa kwenye mahusiano watu wangeona na ingeharibu pia kwenye career yangu ya muziki. Lakini sipo kwenye mahusiano, sioni kama itaharibu kwa sababu ni maneno kama mashabiki wengine wanavyoongea. Maybe ukisikia leo bro Mchaga mtu kama leo kwa taifa yako moja tu alipost sijui YouTube iko sijui ametangaza nini. Taifa yako Mchaga, unajua kuna zile taarifa watu wanaunda unajua bana sijui Mchaga kafanya hili Wasafi, unajua zile. Kwa hiyo huwezi kumkataza shabiki yule anayepost. Najua mnazingua, mwilini vidonda havijapungua, moyo ulishapoa mnaushtua, mzigo wa adhabu mnaniumbua. Oh aya. Bwana, mimi mashabiki zangu napenda kuambia mimi nawapenda sana, wasapoti muziki wangu, natumaini muziki mzuri unapita kila sehemu.
Refresh.